Sala ya magharibi kila siku na shapuli kila siku mbele ya kulala. Kuabudu Bwana Yesu Kristu katika sakramenta takatifu ya altare, hasa siku ya ine ambamo sakramenta takatifu inabaki altareni mchana mzima tangu mwisho wa misa ya asubuhi mpaka magharibi kiisha vespera, kitubio na matendo mengine ya ibada. Ya pili ni maisha ya kielimu, vie intellectuelle. Wanafunzi wa animateur wetu wanapewa na kujifunza masomo 25, 25 cours, ambazo zinapangiliwa kadiri ya mafungu hizi tano: masomo ya maandiko matakatifu, Écriture Sainte, masomo ya mafundisho ya Eklesia au doctrine de l'Eglise, masomo ya kichungaji na maendeleo, pastoral et development, na masomo ya kijamii na kiutu, axe socio-anthropologique. Wanafuata masomo kila siku tangu saa 2 8h mpaka saa 6 12h, tena toka saa 8 14h mpaka saa 10 16h, kila siku 6 heures de cours, isipokuwa tu siku ya posho ambamo wanakuwa na 4 heures de cours na wanapumzika kiisha midi. Ya tatu ni maisha ya kijamii na kiutu, vie socio-anthropologico-humaine. Wanafunzi wa CDPSL wanakuwa na miezi miwili ambamo kila siku kisha midi wanaenda katika parokia mbalimbali za jiji la Butembo kadiri wanavyopangiliwa na waongozi wa masomo. Ni katika lengo la kwenda kujifunza kufundisha katikisimu na kuongoza vikundi, animation de groupe. Pia wanafanya na kujifunza kazi za mikono, travaux manuels, mara ine kwa juma. Hivyo kila mmoja kadiri ya chaguo lake anaweza kujifunza kazi za jardinage au ya ufugo mdogo wa nguruwe, sungura, kururu na vinginevyo, na ufundi wa kushona viatu au kubandika manguo. Mambo hayo yote wameyafunzwa na wameweza masomo jinsi nilivyosema mwanzoni. Lakini sasa tunaweza kujiuliza kama wao wenyewe wanaweza kujikuta wamekamilika kweli kama wakatekista animateur ambao watafanya kazi katika shamba la Bwana kama vile Bwana Yesu anavyotaka na kupenda kadiri ya kanisa, kadiri kanisa yetu inavyoomba. Hayo ndiyo matumaini yetu. Ndiyo maana tunapowaelekea sasa ninyi wateule wa leo, tunapenda kuwasihi muende kujikaza kustahili uwito ambao Bwana Yesu anawaelekezea akiwaita katika shamba lake la mavuno mengi, na kujionyesha pia wenye kustahili mafunzo ambayo mlifunzwa hapa, mkijua kwamba haya ya mtoto ni pia haya ya wazazi wake. Simu yetu tisoni. Tutakapofika makwenu, tutaweza kuonekana kama watu wanaostahili heshima kadiri ya namna mtakuwa mumejitembeza mbele ya Mungu na mbele ya watu kwa heshima, akili na ibada. Mwende kuwa baruba yetu, mwende kuwa baruba yetu. Ndiyo maana napenda kuwaelekezea maneno haya Ambayo mtaalamu mmoja Francesco Panebianco aliwaelekezea walimu, lakini ambayo yanaweza pia kuwaelekea ninyi wateule wa leo. Ni kwa Kifaransa. Cher professeur, je suis un survivant des camps de concentration. Mes yeux ont vu ce qu'aucun être humain ne devrait jamais voir. Des chambres à gaz construites par des ingénieurs instruits. Des enfants tués avec du poison par des médecins bien formés pour la cause. Des nourrissons tués par des infirmières garde-enfants. Des femmes et des enfants d'abord tués et puis brûlés par des diplômés d'écoles supérieures et universitaires. Je me méfie donc de l'éducation. Ma demande est la suivante. Aidez vos élèves à devenir plus humains. Vos efforts ne devront jamais produire des monstres éduqués, des psychopathes qualifiés, des Eichmann instruits. La lecture, l'écriture et l'arithmétique ne sont pas importantes dans la vie si elles ne servent pas à rendre nos enfants plus humains. Fin de citation. Hiyo ni kilio cha mtu anayelaumu maadibisho yenye kujaza kichwa cha mtu bila kuadibisha moyo na roho yake na kumfanya awe mtu mtimilifu, mtu mzima. Sisi tunawaza kama tuliwafundisha kichwa, roho na moyo pamoja, hasa kupitia masomo au kuu za maandiko matakatifu za savoir vivre na education à la citoyenneté. Ni kwenu sasa kuenda kushuhudia hiyo kwa namna yenu njema ambayo mtaishi nayo mbele ya Mungu na mbele ya watu. Naongeza tena, mwende kukua barua yetu. Wapendwa wa Mungu, kwa kumaliza, nikimshukuru kila mmoja wenu kwa sehemu ambayo ilikuwa yake katika kazi ya maadibisho hapa mwaka huu, mtaniruhusu nimwelekee tena kwa namna ya pekee na kumkaribisha Monseigneur Laurent Sondiga, Vicaire General, aliyekubali kufika kutimiza hii kazi njema ya leo ya kuwatuma katika shamba la Bwana wateule wa leo kwa jina la akina Baba Askofu aliye ziarani kwa ajili ya kazi zake za kichungaji. Tutakumbuka kwamba ni Monseigneur Vicaire General tena aliyeitika kutumwa na Baba Askofu kwa kufika kufungua mwaka huu wa masomo. Ni mwaka wewe. Karibu sana Monseigneur Vicaire General, na tunakutakia maendeleo mema ya kazi ambayo umeanzisha kupitia kusoma misa hii na ambayo utaendelea kutimiza kupitia proclamation na vituo vingine vyote kadiri vilivyopangiliwa kwa siku kuu ya leo. Na washukuru ninyi wote. Ni kwa neno hilo sasa tutaweza kumwomba Monseigneur Vicaire General kama atawaambia tena neno wateule wa leo mbele ya kuwaombea baraka ya Mungu na kuweza kuwatuma officiellement katika shamba la Bwana, kanisa la Butembo Beni. Amina.
Asante sana kwa maneno Ya padri mwongozi wa CDPC na kwa nyinyi wote. Sitaweza kuongeza mengi tu, nitasema pengine ilikuwa tu jinsi wanasema azari kenifike kwa kufungua mwaka na kuifunga, sababu jinsi mnajua mwaka huu ulikuwa na misukosuko mingi hasa kwetu na kwa akina baba askofu. Ni yeye angeweza kusoma misa hii hata ya kufungua mwaka, lakini hakuweza, na vitu vingi mbalimbali mko naona napita pita huku na huku. Sababu ya hiyo kazi inakuwa mingi. Basi tutamwombea, na pengine kama hakuwakuta hapa atawakuta kule kwenye mtaenda. Kama hakupata wakati ukiwaona atawaona kule. Alikuyaka hata siku moja. Asante sana. Na kwa hiyo nitamwambia jinsi mliweza nyie wote. Mliweza nyie wote, na kwa jina lake mtenda tola mbuzi kwetu pale. Mtaichoma mbele ya kwenda. Na kwa jinsi padri alisema, mwende muko barua yetu, mtaenda kule, batakuwa nasema ni watoto ya watu fulani, banasema kwa ajili ya watu fulani. Mwende aidia na kushahidia yale yote mliopokea. Mafunzo yote mliopata si kwa bure, na Mungu kwa Roho Mtakatifu aweze kuangazia, iendeleshe na ikamilishe kweli Injili takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana tutasimama tuweze kuwaombea na kuwapatia baraka, muweze kuenda baraka hii wasindikize siku zote na kwa kazi yenu yote ya kitume. Mungu Baba wa mapendo anataka wokovu wa watu wote, awe nanyi. Kazi ya kitume Eklesia ina lazima ya msaada wa watu wengi ili mashirika ya Kikristo na kila mmoja waamini wawe na imani kuu na waweze kuhubiri imani hiyo wakiazimisha, wakijifunza na kwa ushahidi wa maisha yao. Ni msaada wa namna hiyo wanaonyesha mwenye kufanya kazi ya katekezi, wakiwafundisha wengine mambo walijifunza wao wenyewe, kuishi na kuazimisha kwa msaada wa mwanga waliopewa na neno la Mungu na mafundisho ya Eklesia. Ni kwa ajili yao tunatukuza sasa Bwana na kuwaombea neema ya Roho Mtakatifu wanaohitaji ili kutimiza kazi hiyo ya Eklesia. Tuombe. Uangalie Bwana watumishi wako wanaojitayarisha kuenda kutangaza habari njema na kufanya katekezi. Kwa baraka yako usabitishe hali yao, wajifunze kwanza wakifikiri neno lako na kuheshimu mafundisho yote ya Eklesia, waweze nao kufundisha ndugu na dada zao na kutumikia na furaha pamoja nao na kwa ajili ya Eklesia, kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Mapendo yake na ukweli wake katika Kristo, awafanye kuwa mashahidi wa Injili yake. Bwana Yesu aliahidia eklezia yake kuwapo kwake mpaka mwisho wa dunia. Asabitishe matendo yenu na maneno yenu. Roho wa Bwana awe nanyi ili mwaletee watumishi wa neno lake msaada wenu. Tusimame. Nanyi wote wenye mliokusanyika hapa, awabarikie Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na shindeni na amani na furaha ya Kristo. Sikukuu njema.
Shalom. Gisi wenye kuwa na mainvitation walivyosoma.
Walikuwa wametia humo sonorisation, lakini wakisha kutia baffle iliharibika na wanasema wanaenda kutafuta ingine. Na waza gisi chumba haiko kabambi sana, wanaweza kuwa wanaleta ile na kuinstaller na tuko tunaendelea, kwa sababu inawezekana hawapete mbio, tusipoteze wakati kwa ajili ya hiyo. Nawaza donc tutapima ku.
Hapa tunaingia mu deuxième partie ya journée. Tumelishwa na neno la Mungu na mwili wa Kristu. Sasa hapa tunaingia mu grande salle ili tupate mashindano ya étudiants. Na programme ni hii. Kunakuwa sasa nukta kwanza kwa presentation ya wageni. Deuxième point kunakuwa kubariki vyombo vya kazi na Monseigneur Vicaire Général. Baada ya hayo kutakuwa sasa proclamation solennelle ya resultat ya étudiant naye katibu mkubwa Jean Paul. Après kutakuwa kupatia wanafunzi, hapana wanafunzi, walimu alors. Washageuka walimu, haiko tena wanafunzi. Watapokeza vyombo vya kazi. Huko ma diplome, kunakuwa na mabiblia. Kutakuwa na proclamation ya wale watu 10 wa kwanza kwanza. Kisha hayo kutakuwa discours ya doyen ya walimu tena. Kutakuwa sasa na discours ya directeur wa CDPSL. Kwa mwisho kutakuwa sasa neno la Monseigneur Vicaire Général wa Diocèse de Butembo Beni. Kwa hayo mara moya wageni, kila mtu ni mgeni kusema ce n'est pas nécessaire. Merci beaucoup Monseigneur. Alors tunapitia mara moya ku benediction ya vyombo vya kazi. Cela sera par Monseigneur Vicaire Général.
Baba na la Mwana la Roho Mtakatifu. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana, usikilize sala yangu. Tuombe. Ee Mungu wa mapendo na huruma kubwa, uliye chemchemi na asili ya baraka zote, unayekaa pamoja nasi, tunakuomba kwa mnyunyo wa maji matakatifu haya, bariki Biblia na misalaba hii watakaopewa watumishi wako hawa kama vyombo vya kazi. Tunakuomba wakinge na kuwalinda katika imani ya kweli, wabaki waaminifu kwako wewe muumba wao, ili mwisho wa utumishi wao wapate kukaa pamoja nawe katika ufalme wa mapendo na heri, kwa ajili ya Kristu Bwana wetu.
Tunaingia sasa ku proclamation ya étudiants. Itafanyika na secrétaire Jean Paul.
Na mambo haraka kabisa iwezekanavyo kusudi kila mmoja arudi kwa nafasi yake kwenye anatumwa na mambo yote na iko sawa. Tunashukuru waalikwa wote ambao wamefika tayari kuwakilisha maparokia na mashirika wa Kristu katika maparokia mbalimbali. Hapa kwenye kituo yetu ya CDPSL, directeur alikuwa amesema mengi kuhusu organisation yetu mule mu chapelle. Sasa ni muda ya kuvuna ile tuliyopanda. Tuliandika wanafunzi 58, wawili hawakuweza kumaliza pamoja nasi. Tumemaliza na wanafunzi 56, mukiwemo akina mama 9 na wanaume 47. Kinachotufurahisha sana ni kuwa wote walipata nukta zaidi ya 50. Na kitu ingine ya maana sana, haiko kawaida yetu kufanya vile, ni kuona kama miongoni mwa hawa watu 56 kuna watatu ambao walipokea nukta zaidi ya 80. Miongoni mwa hawa waliopokea nukta zaidi ya 80 muna akina mama moja na waume wawili. Tuwapigie mikono vizuri. Miongoni mwa hawa watu 56, 25 walipata nukta zaidi ya 70. Na wengine 25 nao vile walikuwa na nukta zaidi ya 60. Na wengine watatu walikuwa na nukta zaidi ya 50. Ni kusema kama kwa mwaka huu tumeforme 56 catéchistes animateurs na bote waliweza à 100%. Délibération iliconstate que bote waliweza na tunawashangilia, tunafurahi, mnatuletea furaha kubwa. Ya lazima ni kwenda onyesha ile mukitume. Monseigneur atapana nani brevet zao wa 10 wa mwanzo mwanzo, wa 10 walio
Wa kwanza ni alipata 82,2. Wa pili Kasereka Kihundu Gilbert alipata 81,3.
Muhindo Kasuma Mathieu.
19.
Ingine Kambale Bisengeso Ushindi 78,8%. Ni wa parokia, ni wa paroisse ya Bulema. Tie misalaba kukoti. Kaswera Masimengo Aldegonde alipata 78,6, anatoka ku sanctuaire. Kakule Musumba Augustin, paroisse Notre-Dame Immaculée de Kiondo, 78%. Katembo Litina Oze wa Biakato, 77,7%. Kahindo Salita Marie Chantal wa Liambo, 77%. Kakule Makwekwe Evariste Kitatumba, wa Kitatumba, 77%. Wa kumi Muhindo Tsongo Zefani wa 76,5%.
Kamate muwalo Emmanuel, paroisse Kaseye, 60,8%. Hapa tunaita selon ordre alphabétique sababu ni watu wakubwa, mtu asione kama tulimdharau. Okay. Kambale Kambalidenge Gilbert, paroisse Bienheureux Isidore Baganja Kirao, 65,2. Kambale Kabunga Jacques, paroisse Bunyuka. Kambale Kataria Germain, paroisse Maboya. Kambale Kabunga Jean de la Croix, Jean de la Croix.
Line in.
Kambale Kabula Jean de la Croix, paroisse Tamende. Kambale Kioma Joachim, paroisse Saint-Esprit Oicha. Kambale Kinyonzo Joseph, paroisse Saint-Étienne Biakato. Kambale Rubula Jean-Pierre, paroisse Notre-Dame de l'Assomption. Mzee Kinyonzo hayafika pandi. Jean-Pierre Lubula, Notre-Dame de l'Assomption Gisenyi. Kambale Muhami Ephraim, paroisse Notre-Dame de Lourdes Mbingi. Kambale Muhami Ephraim, paroisse Notre-Dame de Lourdes Mbingi. Kambale Mupenda Roger, paroisse Maria Mater Dei de Nziapanda. Kambale Murondoro Salvin, paroisse Notre-Dame Immaculée Conception de Kiondo. Kambale Musangani Jean de Dieu, paroisse Saint-Joseph Christos Ecclesia de Eringeti Kasana. Kambale Sengemonja Séraphin, paroisse Sainte-Monique Luofu. Séraphin Sengemonja Kambale, Sainte-Monique Luofu. Kambale Sinamali Floribert, paroisse Notre-Dame des Pauvres de Mbau. Floribert. Kambale Chalia Moubana, bienvenue. Paroisse Bon Pasteur de Lubero. Kasereka Kahabo Faustin, paroisse Regina Coeli de Lukanga. Kasereka Katembo Benjamin, paroisse Saint-Francis de Kengere. Kasereka Kasomeko Faustin, paroisse Cœur Immaculé de Marie de Kitatumba. Kasereka Chibwei Ephraim, paroisse Sainte-Marie Servante du Seigneur de Masuli. Kasereka Mate Ignace, paroisse Saint-Ange Gardien de Mangolio. Kasereka Mutima Pacifique, paroisse Saint-André de Mubana. Kasereka Sibendwa Fidèle, Paroisse Saint-Pierre et Paul de Mutwanga. Kaswera Binyosi Violo Florida, Paroisse Sainte-Thérèse de l'Enfant Jésus de Mulo. Katembo Mutsuba Gérard. Katembo Mutsuba Gérard, Paroisse Saint-Daniel de Makaseme. Kabira Kalichi Mutuliza, Paroisse Saint-Michel Archange de Kaseye. Kabira Mukosasenge Marie Guylaine, Paroisse Saint-Gabriel de Malepe. Malepe, Malepe. Kabira Blandine Muraraite Muroka, Paroisse Cœur Immaculé de Marie de Kitatumba. Kavira Mbusa Marie-Louise, Paroisse Notre-Dame de Guadeloupe de Musimba. Kaibanga Kalemba Louis, Paroisse Saint-Sacrement de Liambo. Yakimwa Songo Charlotte, Paroisse Saint-Mbaga Tuzinde de Bisichi. Charlotte, Paroisse Saint-Mbaga Tuzinde Bisichi. Mufano Sabungo Filemon, Paroisse Notre-Dame de l'Assomption de Butsiri. Muhindo Bambusele Daniel, Paroisse Saint-Pierre et Paul de Mutwanga. Muhindo Ise Bageni Jean de Dieu, Paroisse Sacré-Cœur de Jésus de Kayeri. Muhindo Katamali Charles, Paroisse Muhindo Moussa Héritier, Paroisse Sacré-Cœur de Jésus de Kaeri. Muhindo Moussa Moïse, Paroisse Sacré-Cœur de Jésus de Musienene. Muhindo Mulomoja Omer, Paroisse Sainte-Famille de Maéria. Muhindo Katalikenge Gérard, Paroisse Notre-Dame de l'Assomption de Lutiri.